Bwana, mambo vipi? Nakusalimu katika jina la Yesu. Ikiwa wewe ni producer wa gospel na wale ambao sio producer wa gospel lakini wanapenda kujifunza music production na wanapiga muziki ya aina tofauti tofauti, na miongoni mwa muziki hiyo ni pamoja na gospel. Bwana, hii tutorial nimekuja kwa ajili yenu, na leo nimejikita zaidi kwa habari ya kutengeneza muziki kwa vifaa ambavyo wewe mwenyewe unaweza ukawa navyo au plugin ambazo, yani inaitwa no excuse. So leo mimi napenda ku break down, napenda kukuonyesha instrument ambazo nimezitumia. Nina hakika na wewe ukiamua kufanya production unaweza ukafika hii level ya muziki. Bwana, hii ni beat ya kwaya. Kuna kwaya imekuja hapa, kuna kwaya imeniomba wafanyie beat ili wakaimbe kwenye sherehe yao. So na muziki wao niliposikiliza ulikuwa ni baadhi ya zouk, na nikakumbuka kwamba kuna mwanafunzi wangu mmoja aliniomba, bwana, wewe unafundisha jinsi natengeneza beat za zouk za kuimbia kwaya. Sasa hii ni miongoni mwa hizo beat. Aliniambia nifundishe kupitia Fender, lakini mimi leo ninakuja nilifundisha kwa njia ya Fender, lakini pia nisijawacha mbali wako wa FL Studio. Ya, nimetengeneza beat hii kupitia FL Studio. So nitakwenda ku break down kwa sababu ni lengo la kutengenezea FL Studio, nilitaka nionyeshe baadhi ya stock plugin ambazo zinafanya kazi vizuri sana na zinatoa sound nzuri na njema kabisa kwa ajili ya muziki wetu wa gospel. So nisiwe mwongeaji sana, nitakwenda kuonyesha kimoja baada ya kingine. Nilianza na hizi piano hapa ambazo ndio zimemeza muziki mzima tangu mwanzo hadi mwisho. Tumepiga hizi piano. Hii hapa. Hizi piano zimepiga kwenye intro, lakini pia kuna hizi hapa piano ambazo zimepiga muda mzima wa beat. Bwana, hii ni piano ambayo nimepiga kwa njia ya kupiga kwa kinanda nilicho nacho hapa, lakini plugin niliyoitumia ni hii Flex. Hii Flex nikaenda kwenye hii library hapa ambayo inaitwa Core Piano, nikachukua AG E G A G Bass Blend ambayo ina sound. Bwana, hii Flex inafanana tu, ina sample nzuri, kwa hiyo naweza nikaita kama Nexus fulani. Kwa hiyo ile piano ya kwanza nikalea na hii piano hapa, nimetoka kwenye hii package kwenye library ya Core Piano. Baada ya kupiga hizo piano kwenye hii intro nilipiga hii kitu hapo, hiki kitu kimefanya hivi. Okay, hiki kitu bwana imetoka kwenye hiyo hiyo Flex. Flex umeenda kwenye hii hapa inaitwa Core Wind, kwa hiyo nipiga kitu hapa tofauti clear. So baada ya hiyo nilipiga hiki kitu hapa, imetoka kwenye Flex pia. Ya hicho hapo. Ya baada ya hicho nilipiga hii bell, imetoka kwenye Flex pia, na bell moja bongo. Ya kwa watu wa gospel vitu vya belbeli ni kawaida sana kuvitumia. Na kitu kingine nilipiga hii hapa. Nimetumia Flex sana kwenye Kwenye hii beat. Basi Flex ina vitu vizuri sana. Kama wewe ni mtu wa muziki ya hisia, inabeba sound nyingi sana ambazo zinapigwa kihisia. So na kitu kingine ni hiyo ya na hii nayo imetoka humo humo kwenye Flex. Kwanza kama hivyo Flex iko fire hiyo hapo synthesizer science. Baada ya hapo nilipiga hii sweep ya nilipiga kitu kama hicho, nilipiga kupitia hiyo Flex. Unaona Flex imetawala. Baada ya hiyo nilipiga hii base, hii base imetoka kwenye frame ya. Baada ya hizi piano nimekwisha kuonyesha, nilipiga drum. Hii drum nimeitoa kwenye Kontakt library. So ya inaitwa Tony Roster JR ya kupitia kampuni ya Web Drums. So ni drums kali sana kwa hiyo ya inafanya hivyo. Baada ya hapo nilipiga nini hichi hapa kitu hii hapa staccato, inaitwa staccato. Baada ya hapo nilipiga hii drum hapo, nilipiga padi hapa ambayo ina sound mwanzo mwisho. Hii padi inaitwa padi Yura. So hiyo ndio padi nilipiga, lakini nimepiga hiki kitu ambacho kime ya hiki nilikitoa kwenye Flex Match kwenye hiyo pack K1. Lakini nikapiga hii hapa ya sijaimix, lakini ina reverb na delay za kutosha. Nimeweka delay wala reverb, lakini yenyewe kama yenyewe na delay zake, lakini pia inaweza kuzipunguza sababu ni kama message, lakini kuna hiki kitu hapo sasa ni kwa Flex ya kuna hii ya hizi gitaa nimetoa kwenye package ya inaitwa Strings Beat. Baada ya hapo ndio inaitwa Electric 60 Guitar. Baada ya hapo nilipiga hiyo bass. Hivi nimekwisha kuonyesha tayari, ndio nimeshaonyesha bass ya aina gani. Hiyo ni kwamba nimetoka kwenye Flex pia. Nilipiga hivi reverb kutoka kwenye Flex pia ya synthesizer sounds. Baada ya hapo nilipiga hizi bass mbili, nilipiga ndio kwenye nyingine. Okay, nilipiga na hii Ocarina kutoka Flex. Ocarina nikapiga rewind.
Hii nilishahamisha nilipoitoa. Okay, baada ya hapo nilipiga tena. Okay. Baada ya hapo nilipiga pad. Hii pad nimetoa kwenye stylus. Baada ya hiyo pad nilipiga tena hapo. Yeah. Sijafanya chochote jamani, mimi kama wenyewe na sound kwa glass hiyo. Nikapiga na hiyo. Hiyo glass nilikuwa kwenye stylus huko tu. Na hii pia ni stylus Angela inaitwa. Baada ya Angela nilipiga hii hapa kutoka Skaka. Okay. Hii ni plugin ya Skaka. Nadhani wengi walio kabisa wanaijua sasa. Baada ya hapo nadhani ndio vitu vyote. Vingine ni sample sample tu. Niliongeza baadhi ya rupurupu kwa mfano hapa. Okay. Kwa mfano wapi kuna kitu kingine? Okay, hapa. Bwana, lengo la video hii ni kutaka kukuonyesha kwamba usiwe na kama huna uwezo wa kununua au kuzipata nini plugin zile ambazo zinauzwa expensive mtandaoni, unaweza ukatengeneza muziki vizuri tu kwa kutumia hizo plugin nilizokuonyesha ambazo zinapatikana ndani ya FL Studio. So thank you for watching this tutorial, guys. I hope you may enjoy tutorial hii. Hit subscribe kwa ajili ya kusupport channel na see you on next tutorial.